الحمد لله الذي خلق خلقه أطوارا وصرفهم كيفما شاء عزة واقتدارا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أراد ما العباد فاعلوه ولو عصمهم لما خالفوه ولو شاء يطيعوه جميعا لا أطاعوه. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, aliyemuumba binadamu kutoka kwenye awamu kwenda nyingine. Na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye anaondoa nyakati na kuzileta zingine. Nashahidilia kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Alikilitaka jambo litakuwa, na lile ambalo hajalitaka haliwi. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah pia mjumbe wake. Amani na salama zimenikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yanalize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha na kumwogopa Allah ni usia bora aliotupa Mola wa ulimwengu, na ni zawadi bora aliyotuwekea katika kitabu chake Rabbul Izzati wal Jalal. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na mimi nakuhusieni enyi Waislamu kuniogopa mimi Mola wenu. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipanga nyakati iwe ni ibra kwetu sisi. Mwenyezi Mungu akajalia mwezi mtukufu wa Ramadhani mauila al-isyam, ipatikane saumu, na ndanimo yakajitokeza yaliyojitokeza. Laqad iqtarana shahru Ramadan bihadathaini adhimaini mubarakain huma yawmu badrin yawmu al-furqan wa yawmu fathi makkata yawma uluwi shan. Mwezi wa Ramadhani mtukufu, Mwenyezi Mungu alijalia apatikane matokeo mawili ambayo yanafungamana na huyu mwezi. Tokeo la kwanza kabisa ni vita ya Badri ambayo ilikuwa yaumul furqan. Hii vita ilikuja kupambanua haki na batili, ikawa ni sababu hiyo. Kisha likaja tokeo la pili, fathu makkata yauma uluwi sha'n, siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliingia Maka na kuifungua mji wa Maka, ukawa chini yake Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Ibadallah, waja wa Allah, asabru matiyatun wa ayu matiya, subira ni zawadi anakupa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayamu bi'thati ula, mwanzo kabisa wa utume wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisujudu pale haula al-Kaaba, pembezoni mwa al-Kaaba. Alivyosujudu, intatabat Quraishun rajulan, Makuraishi walimchukua mmoja katika wao, akachukua mbebeo ambayo ilitumika katika kumzaa mtoto wa ngamia, wakamwekea mgongoni wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alikaa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasubiria nani atakuja kuondoa uchafu huyo, lakini kwa sababu dola ilikuwa ni ya kikafiri na utawala wote ni makafiri ndio wanasimamia, walishindwa wale ambao waliona hilo tokeo kuja kuondoa uchafu kwenye mgongo wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akatuma mtu katika familia yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akawa amechukua hamalat salal jazuri an dhahri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akaondoa kile ambacho kilikuwa ni kichafu kwenye mgongo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ainaha tadrifan, macho yake yakilia. Alivyoondoa kile kitu, akamtazama baba yake na baba akamtazama binti yake. Kisha Mtume Muhammad akawatazama waliofanya lile tokeo, akainua mikono yake mitukufu akiwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awachukue kama jinsi inavyostahili. Ma hiya illa ayyam, siku zilizokwenda mbele likajitokeza lililojitokeza tarehe 17 za mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka wa pili, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akaonekana anatoka Madina. Kharaja rasulukum sallallahu alayhi wasallama inma fil asli yuridu liyir wa kharajat Quraish tastansiru liqafilatiha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatoka Madina, hana mpango na vita, na huku Makureishi wakawa wametoka Maka. Yeye alikwenda kuvamia msafara kwa sababu walipie na kuchukua vile ambavyo walikuwa wakimiliki maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anataka kuwavunja kiuchumi. Ndugu zangu Waislamu, msafara unatoka Shamu utapita Madina, umejawa na mali za Makuraishi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akawa ametoka Madina na kwenda kuvamia ule msafara. Walitoka, Mtume Muhammad hana nia ya kupigana, na hata Makuraishi hawakuwa na nia ya kupigana. Wanaja Abu Sufyan bilqafila, Abu Sufyan akawa msafara wake umeokoka, haukusidiwa na lolote. Wote walitoka duna rawiyatin, walitoka hawana nia yoyote ile ya kupigana, lakini Allah qaddama wa akhar liyatahaqqaqa ma yuriduhu tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anatanguliza jambo na lingine analichelewesha ili lijitokeze lile ambalo analitaka Rabbul Izzati wal Jalal. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofika Badri akaukosa ule msafara, ama an yarjia ila al-Madina, lengo lake anataka kurudi Madina, akasikia kuwa makafiri wamekuja kuutetea msafara wao, na wao pia wakawa wameambiwa kuwa msafara hauna shida, lakini wao walisimama kidete. Watu wa batili wana matatizo munzu kadimi zamani, wakasema lazima adabishwe Muhammad ibn Abdillah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama zikamtonya habari ya kwamba watamkuta Madina, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, watamkuta Madina yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Huku akawahutubia watu wake, walikuwemo watu wa Madina ambao ni maanswar, wakawa watu ambao ni wa Makka muhajirun. Akawahutubia hotuba yake shahira, anawaambia vipi, mnasemaje kuhusu hili jambo? Watu wa Makka wakasimama wakamwambia, hatutokuacha mwenyewe, tutapigana na wewe ya Rasulullah. Akamwambia kaa chini. Kisha akasimama mtu wa pili wa Makka akasema, ya Rasulullah, hatutokuacha upigane mwenyewe. Mtume Muhammad akamwambia kaa chini. Watu wa Madina wakaelewa kuwa na walenga wao. Akasimama Saad ibn Muadh akamwambia, ya Rasulullah, ukipanda upepo tutapanda nao, ukiingia baharini tutaingia. Hatutosema kama walivyosema Mayahudi, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun, nenda wewe na Mola wako mkapigane vita, sisi tumeketi hapa tunakusubirieni. Hatutosema hivyo, tutakwenda na wewe ya Rasulullah. Alisitisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili zoezi awasikie watu wa Madina wanasemaje, kwa sababu mikataba ilikuwa inazungumza kuwa watamuhami yuko ndani ya Madina. Kwa hiyo yuko nje ya Madina leo, kwa hiyo anahitaji asikie misimamo yao. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyosikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasogea katika uwanja unaitwa Badri, ambao sakana fihi Badr ibn Hidhaf, aliishi pale Badr ibn Hidhaf. Wa nusiba hadha almaidan au hadhihi almasaha ilayhi, ikawa hii nafasi imenasibishwa kwa Badr ibn Hidhaf. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyofika kwenye ule uwanja akawa amepiga kambi pale, akajitokeza sahaba wake mmoja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, in kana hadha huwa alwahyu, ikiwa ni wahi ndio umekuamrisha tupige kambi hapa, famdi haithuma amaraka Allah, fanya kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka ukifanye. Lakini kama ni fikra yako na rai, sio mtazamo mzuri, tungepiga kambi baada ya sisi tumeshavuka hichi kisima cha maji. Watapigana wana nia mbili, vita na kunywa maji. Hapa watakuwa wamekosa msimamo. Mafunzo makubwa tunayapata kwa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kukosa msimamo, kuwa kote hakuna nafasi katika dini. Simama kwenye sunna, uthbutu ala sunna, kaa usikike, upigike huko katika sunna. Fasabran Fasabran, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia sabran ala Yasir fa inna mawidakumul janna, subira, subirini enyi alu Yasir, familia ya Yasir, fa inna mawidakumul janna, nafasi yenu, ahadi yetu, tutakutania huko peponi. Hivyo ndivyo walivyo. Innamal anbiya, innamal bala, hakika bala ashaddu bala, bala ashaddu nasi balaan, watu wenye mitihani mingi, al-anbiya, mitume, thumma al-amthal fal amthal, kisha mfano wao na wao. Utapigwa mara moja unaondoka, utapigwa mara moja unashindwa kusema, unapigwa mara moja unatizama wingi, unapigwa mara moja unatizama labda hapa hakuna yule ambaye atanisikia. Hadhihi dunya ibadallah ma hiya illa zahratun hailatun wa ni'matun zailatun wala budda min mulaqatillah. Dunia hii itaondoka na ni maua ambayo yatakauka tu, lakini tutakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo watabainika wale ambao walikaa katika msimamo na wale ambao walithibiti katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamshauri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuwa na sifa ya ukakamavu, kuambiwa, kushauriwa, hakuwa na hiyo sifa. Rasulul umma wa sayyidu thaqalain, akamsikia sahaba jinsi alivyojenga hoja, akafatisha kile alichokisema sahaba wake. Hakuna ukubwa kama utavunja haki, ukubwa kama haki ya Allah na haki ya sunna utakuwa unaitetea, hapa ndipo ukubwa wako unapatikana. Lakini ukubwa wa kuvunja haki kisha unasema na utaka ukubwa, haihata haihata, hakuna kitu kama hicho katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, lisanul mar'i, ulimi wa binadamu au binadamu utamjua katika mambo mawili. Nisfuhu, nusu yake iko kwenye ulimi. Wakati ataitetea haki inamchoma anakaa nayo, wakati ataizungumza haki inamgusi anakaa nayo, wakati atazungumza haki inavunja vyake anakaa nayo. Ndio hivyo, haki inaumiza, kama utaambiwa inaumiza kweli kweli, lakini Muislamu mzuri anakiri na kukubali. Ndio ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha pombe sasa zimekatazwa. Nimesema pombe imekatazwa, walikuwa wanakunywa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusikia pombe imekatazwa, aliyokuwa ameiweka katika mdomo wake, akasikia aya inasema innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fashtaribu, pombe na kamari na mizuka, ufumo, vyote hivi vimekatazwa. Fashtanibu, komeni, acheni jambo kama hilo. Anayo mdomo, leo angelikunywa hatungesema kuwa anaweza kuwa labda bado mchanga mchanga hata, lakini alichukua pombe majaha akaimwaga chini kabisa, akasema intahaina, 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 tumekoma, tumekoma, tumeacha, tumeacha. Huyu ndio Muislamu. Hakutazama juu ni sahaba aseme mimi kama mimi, hakusema hivyo, alisema tumekoma, tumekoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alifaradhisha kibla kibadilike, watoke Palestina, walikuwa wanaelekea Palestina, kibadilishwe. Mwenyezi Mungu akatoa amri, fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, elekeza uso wako kule haram Makka. Walikuwa watu wanasali sala, wameshafika katika rakaa ya pili. Walivyofika katika rakaa ya pili, wanaambiwa kibla kimebadilika. Walibadilisha pale pale kwenye swala, au kusema tunamaliza. Hawa ndio maswahaba wa Mtume. Hatizame shekhe, hatizame amesoma dini, akiambiwa tu haki anabadilika hapo hapo. Usitizame nimekaa nimeshawaambia watu muda mrefu, kukosea ni kawaida. Rudi katika haki, na pia usichochei batili. Idha lam tastati qawla alhaqi, kama huna uwezo wa kusema haki, fala tasbiq lilbatili, usipigii haki, usipigii batili makofi, usithubutu kufanya hivyo. Huyu ndio ugonjwa, huyu ndio ugonjwa unaosibu jamii yetu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akawa amepiga kambi pale Badri. Alipomaliza kupiga kambi, akawatazama watu wake, watu 300 bid'ata ashhur, 300 300, 300 wa bid'ata ashhur na wa bid'ata ashar, na kumi na kadhaa katika maswahaba ndio walikuwa uwanjani. Elfu inakuja kuwavamia kutoka Maka, Wana silaha na zana nzito nzito, wana uchumi, wana chakula, wana mengi ya dunia, wamesha sababu zote wameziweka sawa. Wanakuja kumvamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasulul umma wa sayyidu thaqalain. Akalitazama jeshi lake usiku mzima, akainua mikono yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Mungu neno, intahlik hadhihi lisaba falan tu'bada ba'da hadha al-yawm. Ili kundi likishindwa, Allah hautorudi kuabudiwa. Amesema maneno yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunna itakaposhindwa, ibadallah, mfahamu kuwa mnarudi katika jahilia. Ikifikia sunna ishindwe, mfahamu kuwa tunarudi katika jahilia. Tutakuwa ukharafi, ziara na uchafu wote utatanda. Kwa hiyo kuna malengo ambayo watu wanayo kuturudisha katika jahilia. Ndugu zangu waumini, alimwita Allah subhanahu wa ta'ala mpaka Abu Bakr Siddiq akamwambia, ungelitulia sasa, Mwenyezi Mungu anakusikia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawa ameamka asubuhi, akhadha yuqawimu sufufa almuslimin, akapanga safa za Waislamu. Rasulul umma wa sayyidu thaqalain alivyokuwa akipanga majeshi yake, safa ya kwanza, wamahu qadahun fi yadihi, ana chombo kitu fulani kilikuwa katika mkono wake, yuko anaipanga, anampanga mmoja mmoja. Wakana Sawad ibn Ghazia barizanani safi. Sawad ibn Ghazia alikuwa amechomoza kwenye swafa, Mtume akamrudisha nyuma, istawia Sawad, kapanga safa vizuri, kaa kwenye swafa ya Sawad. Sawad ibn Ghazia akarudi kwenye swafa, Mtume anaendelea anapanga swafa. Kisha Sawad akasema maneno matukufu ambayo yalikuwa ni mafunzo kwetu, ujatan waqad ba'athaka Allahu bilhaqqi wal adli, umeniumiza, Mungu alikutuma duniani kuweka haki na uadilifu, faaqidni, nipe haki yangu. Mtume kisha fika huko anasikia mtu anazungumza, kafila rajian. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka kule, kisha toka mbali, kisha fika mbali, anarudi anamwambia aujatan, umeniumiza, waqad ba'athaka Allahu bilhaqqi wal adli, Mungu kakutumaga ulete haki na uadilifu, umeshaniumiza. Ndugu zangu waumini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akataka mara nyingine asikie, unasemaje ewe Sawad? Akamwambia umeniumiza, waqad ba'athaka Allahu bilhaqqi wal adli. Hii ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa kwenye haki usilegilegi, ukiwa kwenye haki vitisho viweke pembeni, ukiwa kwenye haki usijitazami wewe, watanipaika madoo, watanipiga madongo. Ukiwa kwenye haki mtazame Allah. Falaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu idha saha minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Watu wote wakatae Mwenyezi Mungu, wakuchukie Allah, watu wote wanichukie wote, ukinipenda wewe inatosha Allah, kwa sababu nafahamu lengo langu kubwa ni wewe. Kisha mtunzi wa mashairi akasema, pia natambua kila chenye kiko kwenye udongo kitakuwa ni udongo. Amesema hivyo mtunzi wa mashairi. Ibadallah, haki ndiyo inasumbua tu hapa, haki ndiyo inawasumbua watu. Wako wanatazama, tukisema wako wengi kweli wameiona haki, wanaitambua, na waliozungumza ni kweli kweli, hilo jambo ni bidhaa walizungumza, lakini kuna wengine ambao ni familia, ni ndugu, ni watu wao wa karibu, wanafanyaje? Wakachagua undugu kuliko dini. Hivyo ndivyo ilivyo dunia, lakini dunia ni mawit, ni ahadi tu, tutatoweka, tutajibu kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Sawad ibn Ghazia amesimama nafasi moja, anamwambia Mtume, umeniumiza na Mungu alikutuma kuleta haki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsikiliza Sawad, akamwambia istaqdi ya Sawad, chukua haki yako, chukua, nimekuumiza na hichi chombo, chukua. Sawad ibn Ghazia akachukua. Alivyochukua kile chombo, anajiandaa kumpiga Mtume, akamwambia lakini umenipiga mimi, sina nguo ya juu, nina nguo ya chini tu ambayo ilikuwa imefunika kitofu, ambayo ni izar, imefunika kitofu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anamwambia Sawad ibn Ghazia, unataka nivue? Akasema utavua kwa sababu umenipiga, sina nguo. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anamsikiliza Sawad ibn Ghazia. Sawad ibn Ghazia anaambiwa Sawadi, unadhani utakuwa na mtume kila fasi? Achana na huyo mpango. Sawad ibn Ghazia anasema ni haki yangu, nitaichukua leo. Mtume Muhammad anamwambia dau, mwacheni, ni haki yake, nimetumwa kuja kuweka haki ya binadamu duniani. Rasulul umma wa sayyidu thaqalain akaitoa ile nguo yake, alivyoitoa maumbile yake mtume anaonekana, kifua chake na mabega yake yakaonekana. Hasanu aliyesema maneno mazuri, wa afdal minka lam tara qattu aini, jicho langu halijaona mbora kuliko wewe. Wa ajmalu minka lam talid nisau, mzuri kuliko wewe wanawake hawajazaa. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, jinsi Mwenyezi Mungu alivyomuumba. Sawad ibn Ghazia akasogea kwa Mtume, akhadha yuaniquhu, akamkumbatia Sayyidu Thaqalain, mbora wa viumbe, akakumbatiwa na Sawad ibn Ghazia. Akauliza, ma hamalaka ala hadha ya Sawad, kipi kilikupelekea wewe ufanye hivi? Akamwambia, laqad hadara ma tara, nafasi ambapo tumefikia unaiona, ai fi sahati maarik, tuko sasa vitani, na ukiingia vitani ni mawili tu, ima kufa ubaki hai, sijui nitabaki hai au nitakufa. Fa aradtu an yakuna akhiru ahdi bika an yamassa jildi jildaka, nilitaka jambo langu la mwisho ambalo nitalifanya kwako wewe ya Rasulullah, ngozi yangu igusane na ngozi yako. Tajallat mahabbatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mapenzi ya maswahaba kwa Mtume Muhammad yalikita kweli kweli. Anajiluhum fi qulubihim radiyallahu anhum wa ardahum, wana dhamana na itikadi katika nafsi zao, Mungu awaridhie wakamridhia. Wallahi ma qallabtu siratahum, sijawahi hata siku moja kubadili misimamo yao, sijawahi hata siku moja kubadili nukta katika vitendo vyao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda ifikie machozi yakosee njia zake. Ibadallah, Sawad ibn Ghazia alivyomkumbatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wote wakavunja safa, wanakuja kumkumbatia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia hapana, kisha kutangulieni. Hapo vita ilianza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliwashinda Makureishi. Alivyowashinda Makureishi, aliwachukua 70 waliochukuliwa wametekwa katika hiyo vita na 70 waliuawa katika vita. Ni kweli lazima tu wangeshindwa. Wanakusifu na kutukuza Allah, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto Abdillah ni mja wako pia mjumbe wako. Ibadallah, ndugu zangu, ismahuni an anqulakum nuqlatan shughuriya, nakuombeni tu nikuhamisheni turudi Badri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha uwa 70 katika washirikina. Ibadallah, alivyowaua anafahamu haki ya binadamu. Ni makosa kumwacha binadamu katika mgongo wa ardhi, hata kama mchangii mila, hata kama mchangii dini, hata kama mchangii sheria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akawachukua wote waliouawa katika vita, akawaweka katika kalibi Badri, akaweka katika kisima ambacho kilikauka cha Badri. Amemaliza shughuli ya Rasulullah. Alivyowaweka jioni, jua limeshawapiga, miwili imeshaanza kuharibika, akaanza kuwaita katika jina. Abu Jahli anawaita katika jina, kila mmoja katika jina lake. Akawa anawaita Umar ibn Khattab, akamwambia ya Rasulullah, atukhatibu aqwaman qad jifu, unazungumza na watu ambao miili yao inaanza kuharibika. Mtume akamtazama Umar akamwambia, ma anta li asma'a bima aqulu minhum walakinnahum la yamlikuna jawaba, usidhani kuwa unawashinda kusikia, lakini hawana tu uwezo wa kujibu, kusikia wanasikia. Alikuwa Hasani pale akasikia maneno ya Mtume akasema, yunadihim Rasulullahi lamma qadhafnahum kabakiba fil qalibi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaita pindi tulikuwa tukiwatupa katika kile kisima. Anasema, anamnukulu Mtume bilisani alhal, alam tajidu kalami kana haqqan, maneno yangu hamkukuta kuwa ndiyo haki, maneno yangu hamkuyaona kuwa ndiyo haki. Wa amrullahi yakhudhu bilqulubi, amri ya Mungu inachukua roho. Akasema Hasani, fama nataqu walau nataqu laqalu, hawakusema, lakini wangelikuwa wana uwezo wa kusema wangesema, asabta wa kunta dha ra'in musibi, umepatia na wewe ndiyo rai yako ilikuwa imepatia.
Wangelikuwa na uwezo wa kusema wangesema. Tayari Mtume akawafukia, akarudi nyumbani Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mateka 70 ambao amewateka katika Makuraishi. Walivyofika kule nyumbani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akawa ameamrisha lazima paweko fidaa, kila mtu aje amkomboe mwenye na mtu wake. Watu wakaanza kutuma mapesa kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Walivyotuma pesa wanakomboa ndugu zao, akaja, alikuwemo mmoja katika waliokuwa wanamuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mume wa Zainabu binti wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika vitu ambavyo vilivyoingia, fadat Quraishun asraha, Makuraishi wakalipia lipia watu wao, lakini mkwe wa Mtume hakupata wa kumlipia binti yake. Mapenzi haya, mapenzi yana nafasi yake. Mapenzi kama utaelekeza kwa mke wako, mapenzi dini haina tatizo, haina tatizo, haiwazuii, haijaziwia mapenzi. Wapendeni. Naqil fuadaka haithu shi'ta min alhawa malhubbu illa lilhabibi alawwali, hamisha mapenzi unapokutaka, lakini ule wa kwanza ndio wako, ndio yule ambaye alikuchagulia Allah. Wakija wengine pia walichaguliwa na Allah, ule wa kwanza bado ana nafasi yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anakagua vitu ambavyo vimeletwa, akawa ameona cheni qiladatun kanat Khadija kad atat ibnataha inda zafafiha, akaona cheni ambayo aliyokuwa akivaa Khadija wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amemuoa, na wakati binti yake Khadija ameolewa, ambaye ndiyo binti wa Mtume, aliivua Khadija cheni yake ilikuwa katika kifua, akamvika binti yake Zainab. Zainabu mapenzi kwa mume wake. Wakati huyo sheria haijakataza mtu kumuoa mshirikina na mshirikina kumuoa Muislamu, haijakataza sheria bado. Sheria imekataza baada ya hili tokeo. Mwenyezi Mungu alisema wala tankihul mushrikati hata yu'minu, msiwaoe washirikina mpaka waamini. Wapiga mizuka, wenye kwenda kuwalimu, wenye kwenda kwenye sijui wamepoteza vitu wanataka kujua wapi vipo, wenye kwenda kuwafumu, hawana nafasi katika Uislamu. Hawa hawana nafasi ya kuolewa katika Uislamu. Mwanamume mshirikina, mwanamume ambaye anafanya nushra, anawadanganya watu kuwa anawafanyia ruqya, wote hawa ni washirikina, hawana nafasi. Hizi ni nushra muharrama. Tayari sheria ikaja ikawa imekataza.